Mtazamaji, zimetimia saa 5 majira ni asubuhi, saa ni za Afrika ya Mashariki. Uhali gani? Natumai mzima wa afya popote unapoungana nami kutazama taarifa hizi za yanayojiri. Yapo mengi tuliyokuandalia, tunaendelea kufuatilia matukio yanayogonga vichwa vya habari kwenye sehemu mbalimbali za humu nchini na pia katika taifa jirani la Tanzania, ambapo uchaguzi mkuu ulifanyika Juma jana tarehe 29 na ukaambatana na machafuko na maandamano ambayo bado tunaendelea kuyafuatilia na kuangazia tu yanayojiri nchini kule na ni nini haswa ambacho Watanzania wanalilia katika maandamano haya ambayo yamejiri kwa siku kadhaa. Tutakuwa tunaangazia hayo na kuungana na baadhi ya wadau katika kutafakari hayo kwenye sehemu ya pili, lakini katika sehemu hii ya kwanza naendelea kufuatilia matukio ikiwemo mtihani ambayo inaendelea humu nchini, ikiwa leo mtihani wa KJSEA unatarajiwa kutamatika na ule wa KCSE vile vile kuendelea kushika kasi humu nchini. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Naam, tukianza tuanze na taarifa hii ambapo mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE umeanza rasmi kote nchini ukiwashirikisha watahiniwa 969,078. Waziri wa Elimu aliongoza usambazaji wa karatasi za mtihani huko Kwale, akisisitiza hatua kali za kiusalama zimechukuliwa kudhibiti udanganyifu. Alionya kuwa yeyote atakayehusika na udanganyifu atachukuliwa hatua za kisheria. Pia alieleza kuwa wanafunzi ama mwanafunzi mmoja aliyekuwa amejeruhiwa wakati wa maporomoko ya ardhi yaliyotokea Marakwet Mashariki Jumamosi anaendelea kupokea matibabu.
We've had a discussion with the Office of the Prosecutor, ODPP, and we've agreed, and they are ready in the event of anybody being found engaging in any sort of malpractice or irregularity, legal action will be taken against them, criminal charges will be preferred, and the process of them going through that court process and they found guilty, being jailed will then be part and parcel of that. And once that is done, and if it's a teacher or anybody who's working in the ministry, they will not be able to come back to the profession or to the ministry. On Saturday 1st, in Marakwet East, there was a landslide arising out of heavy rains, an unfortunate incident where we lost life. We keep condoling with the families and praying that those who are injured will have a quick recovery. In that incident, we had one student who was hurt. She was hurt on the left hand. She's at MTRH, and arrangements have been made for her paper to be taken to the hospital so that she can do her paper from that.
Na wanafunzi 14 wamefariki kutokana na